Bwana Yesu asifiwe. Tumsifuni Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Machiya Christopher Ngelela. Kwa majina naitwa Machiya Christopher Ngelela. Ndugu zangu, naomba kesho tarehe 4 mwezi wa 8 mnipigie kura kwa sababu zifuatazo. Ndugu zangu, unapoinuka kwenda kwa watu makumi kwa maelfu kama tulivyokusanyikana mahali hapa, unaomba nafasi ya kuwawakilisha, ni lazima uwe na ajenda za kutetea lengo lako. Ndugu zangu Wanaigunga wenzangu, kwamba nina ajenda juu ya mabalozi. Mabalozi tumekuwa tukiwatumia kuwaelekeza, kuwapa maelekezo wawapitie wana CCM siku ya kupiga kura waende kupiga kura, lakini baada ya hapo shughuli inaisha, balozi anakuwa hana thamani tena. Narudisha thamani yao. Nimesema kwamba tutateua kiongozi wa mabalozi kila kata zote 16 za jimbo la Igunga. Kazi ya huyu balozi ni moja tu, kuandika barua kwa katibu kata wa Chama cha Mapinduzi kumwarifu kwamba tunayo nia ya kukutana na mheshimiwa mbunge ili tueleze changamoto zetu. Na hili nimefanya hivi, siongei siasa kwa maslahi ya kupigiwa kura tu. I mean it and I'm serious. Namaanisha hivyo ndugu zangu Wanaigunga. Lakini pia tunao viongozi wetu kwenye chama ambao wako kwenye matawi, nao tutafanya namna ya kukutana, kubadilishana mawazo, na kama nakosea mahali wanikosoe. Mimi sina tatizo la kukosolewa, kwa sababu unapokosolewa ndipo unapopata dira mpya ya kujisahihisha. Na ndiyo maana hata Mwalimu Nyerere aliandika kitabu akasema tujisahihishe. Maana yake aliona mapungufu. Kwa hiyo kukubali mapungufu ni sehemu ya kuboresha. Ndugu zangu Wanaigunga wenzangu, niguse kidogo kuhusu biashara. Mimi ninao shahada ya udhamili ya sheria za biashara, yani Master of Laws in Economic Laws. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara, najua wanazo changamoto. Mji wetu huu ni wa kibiashara. Kuna watu wanatoka Kahama, wengine Shinyanga, Iramba na kadhalika sehemu za Bariadi, wanakuja kuhemea Igunga. Maana yake ni kwamba mji wetu huu ni wa kibiashara. Kwa maana hiyo ni lazima tuwalinde wale ambao wanaileta ile bidhaa ndio wapate kwenda wenzetu kufanyaje, wenzetu wa mikoa mingine ama sehemu zingine kuja kuhemea hapa. Wafanyabiashara nitakuwa nao njia moja, bega kwa bega. Changamoto zao nitazifanyia kazi kwa bidii zaidi na nitashirikiana nao. Nitafanyaje? Mtu anaweza akafikiria kuniuliza swali la namna hiyo. Kwa jinsi nitakavyofanya, nikichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Igunga, kitu cha kwanza nitaongea na kila idara, wale wakuu wake nitajitambulisha kwao, hata kama wananijua ni heshima tu. Nitazungumza kama ni swala la TRA, kuna mtu meneja wa TRA itazungumza. Kwa hiyo hii inarahisisha hata watu wetu kuwa treated fair. Ndugu zangu Wanaigunga wenzangu, lipo tatizo kubwa la barabara. Kote nilikozunguka kata 10 hakuna kata ambao ina hali nzuri, ila ukizilinganisha zenyewe zinatofautiana. Zipo ambazo zingine kabisa, yani ni kama sasa ni hoi kabisa. Nimesema zipo kata ambazo zina hali mbaya sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwa uaminifu nilionao na kwa bidii nilionayo, niwahakikishie Nitafuatilia ujenzi wa barabara ili tupate flow ya biashara nzuri. Zote barabara ndefu nitaanza nazo, maana pesa haiwezi. Ndugu zangu Wanaigunga wenzangu, ninaitwa Machiya Christopher Ngelela, kijana wenu kabisa. Ninaomba kesho tarehe 4 mwezi wa 8 mnipigie kura nyingi, hamtajilaumu kwa sababu mimi pia huwa naweza kujitolea sana kwa watu, najali watu. Hata kwenye makanisa nimejitolea mengi, misikiti mingi. Kwa hiyo ninao moyo wa kujali watu. Kwa sababu ya moyo huo nitasaidia sana watu wetu wenye shida mbalimbali na hata hizo ambazo sijazitaja. Nawasilisha.
Kama kuna swali, swali la kwanza. Kuna mkono.
Asante sana ndugu Christopher Ngelela kwa kutuomba kura, lakini mimi na swali moja. Umeongelea masuala ya biashara, upande wa kilimo, hususan wakulima wa zao la pamba, mpaka sasa hivi bei iko chini sana, haikidhi kabisa gharama zote. Je, utatusaidiaje wakulima wa zao la pamba? Asante.
CCM oye! Ameniuliza nitafanya nini ama nitawasaidiaje kuhusu swala la bei ya pamba. Ndugu zangu, kila jambo linaenda kwenye wizara. Hili liko Wizara ya Kilimo. Maana yake ni kwamba nitaongea na waziri anayehusika, nitaongea na katibu mkuu, na wizarani kuna mtu mmoja ambao ndo working engine ambaye ni mtendaji mkuu wa wizara, nao nitazungumza nao. Kama nilivyosema awali, mimi nikichaguliwa, cha kwanza naongea na watu wanaohusika kwenye idara mbalimbali.
Swali la pili. Swali la tatu.
Hanga mgombea ubona nalesukuma nalinhwa balūka gīkī būgota nūyūgang'wa bombatīlo nayūja nagalemejiwa winhwa panado ibīlī babūla jūkatūla ūbūgota ūko ūbebe ūkūnisaidīla ginehe?
Unamhalale niwila giki ulojogo jusolo lugota ale inhwa pana doduhu nagonsaidia ginehe. Yani kwamba kwa wale ambao hawajui Kisukuma kwamba akienda kwenye nini, akiambiwa kachukue dawa, yani alipewa kama maelekezo kwamba anaenda kuchukua dawa kama mzee, nadhani ndio hiyo nazungumzia. Sasa akienda kuchukua sasa ile dawa anapewa Panadol. Sasa ndugu zangu ama wazee wangu, nizungumze kwa maslahi ya wazee, nitafanya bidii sana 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 kuzungumza, yani jambo liko pale pale, kwa sababu kule huduma tunakopata kuna watu ambao ni watumishi wa serikali, unahitaji kuzungumza nao. Kuzungumza nao tu inatosha kusoften, yani kurahisisha wananchi wako kupata huduma. Labda nitoe mfano tu. Hivi sasa mimi sikuwa madarakani, lakini kuna watu walikuwa wanatoka kijijini wanakupigia simu kwamba bwana, 1 2 3, mgonjwa wangu anaumwa sana, yuko foleni. Ikanilazimisha sasa mimi angalau niwe na maelewano na madaktari kadha wa kadha, ili niwe nawapigia simu wale watu wakinifuata. Nimefanya hivyo mara nyingi, ushuhuda upo mwingi. Nimetoa huo mfano ili kuonyesha sasa kwamba nilishaanza kufanya kazi. Kikubwa mahusiano na wale ambao wako kwenye mle ofisini. Naweza nikawaambia ukweli kwamba hata nyinyi ni binadamu, wachukulieni wale wananchi kama binadamu. Nashukuru.
Swali la tatu hapo.
CCM moto moto. Na swali kutoka Mkokoto D.
Mkokoto D kwa kweli tuna changamoto ya barabara. Miaka yote hatuna barabara. Kuanzia tumepeleka watu wa TARURA mara nyingi, hata mara nyingi nimewahi kuongea mpaka hata kwenye voice na mbunge, lakini barabara hatuna. Tuna changamoto ya barabara Mkokoto D. Yaani leo unapita hapa, kesho unakuta mtu kajenga. Hatuna barabara ya aina yoyote Mkokoto D. Hata ile hatuna.
Dada, uliza swali, acha maelezo. Uliza swali kama una swali. Sasa pale hilo sio swali. Dada
Leo utatusaidiaje kupata barabara huko Mkokoto D?
Labda ndugu zangu niseme CCM oyee! Mimi nikitofautishwa na mtu mwingine vile nilivyo, kwanza mimi na ile karakta ya kuwa mwaminifu sana. Kwa sababu ya uaminifu huo, nataka niwaambie changamoto zipo nyingi, hizi zilizotajwa ama nilizoulizwa ni chache, ila mimi ni mfuatiliaji sana na bidii sana kwenye kufuatilia jambo. Kwa hiyo ndugu zangu, niaminini, niaminini kijana wenu. Mimi natoka tu Jogoya pale, lakini hapa mjini ninaishi pia, nafanya biashara, niko na shule ya English medium Shinyanga mjini. Kwa hiyo nawaambia ukweli, kwa bidii ya kufuatilia, niachieni mimi, mpeni punda mzigo, nitaubeba. Waulizeni, wapo watu hapa ni mashuhuda, wananifahamu uwezo wangu mimi wa kutatua matatizo ya watu.